Amina,
Kaka, kumbe unaniona. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
sasa inakuwaje umekufa afu nakuona tena?
Ndio bwana, ndio.
Yaani niseme jomba, niseme nishukuru sana kwa sababu unajua familia yetu kama unavyoona toka baba amefariki, yaani hakuna, wewe umekuwa ni mtu ambaye unatusaidia sana inapotokea matatizo.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi unavyoona wewe ni familia yangu, na ndio maana nahakikisha napambana usiku na mchana kuhakikisha mdogo wako tunamhifadhi katika sehemu nzuri.
Kikweli
Maana inaniuma kwa sababu amekufa bado binti mdogo sana.
sana sana.
Na nilichofanya nikuitie hapa bwana, kila kitu nishakamilisha. Sehemu ya makaburi tayari nishaweka sawa, na mambo ya kulipalipa haya kidogo tena nikaa naingia mfukoni kwangu. Lengo binti yangu aweze kuhifadhiwa, sio vizuri kuendelea kukaa na maiti, na ndio maana napambana kwa kila kitu kiko sawa. Sasa kazi kwetu. Ninachokuomba kitu kimoja, weka taratibu zako vizuri, alafu kesho tuhakikishe saa 7 tunaenda kuzika. Sijui umenielewa kitu kimoja hicho?
Sawa, sasa kitu kingine ambacho nimekiona, natakiwa huu mwili muende mkauhifadhi, uhifadhiwe mochwari, kwa sababu kukaa ndani sio vizuri na unaonekana huko ndani. Sasa sio vyema ukatoka kwa hivyo mochwari, ufanye prosesi zote, uhifadhi ili kesho saa 7 mchana tuhakikishe tunamzika mdogo wangu na mimi nikaendelea na biashara. Yaani nimeomba ruhusa siku moja, yaani kesho toka nikizika, kesho hiyo nipande hata basi la usiku au lori la usiku nirudi usiku.
Hilo sio tatizo. Kwa nini? Unajua tulikuwa nakusubiri wewe, na hapa sio mbaya, kwa sababu tukipeleka tena mochwari kuna gharama zingine. Unachoongea uko sawa. Tulitakiwa kweli kupeleka mochwari wa mwili, lakini kwa sababu ishu yenyewe ni kesho, hatuna haja na uzoefu mzuri haiwezi kuharibika. Bado. Umeelewa? Huyu bado alikuwa mbichi bwana, sijui unaelewa. Kinachotakiwa hakikisha kesho saa 7 anaenda kuhifadhiwa.
Lazima, kwa sababu unajua mtu ashakufa na ni mpango wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupingana Mungu anachokitaka. Na tukisema tuendelee kukaa naye ndani ya kitu ambacho kwa sisi watu wa Kiislamu tunaambiwa kitu ambacho hakitakiwi kucheleweshwa, msiba ni mmoja wapo.
Ni msiba
Yaani mtu akifa unatakiwa tena, itakiwa azikwe leo leo, lakini kutokana na harakati za hapa na pale na tumechelewa na ndugu na jamaa, tumeona kesho ndo azikwe.
kabisa
Kwa hiyo jambo limepita, na kama ushaandaa vijana wa kuchimba pale, wa kuchimba kaburi, kila kitu, shehe ambaye atakuja kusomea pale.
tayari. Kila kitu nishakimaliza. Nisikilize mimi, umeelewa? Nisikilize mimi, na mimi ni mjomba wako unayoniamini. Mipango yote nimeweka sawa, na uzuri wake dini wewe umeisoma, unaijua vizuri. Huu msiba ni kama mtu anavyotakiwa kusilimu, atakiwa kumchelewesha.
Basi sawa.
Umeelewa? Njoo.
Amina,
Kaka, kumbe unaniona. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
sasa inakuwaje umekufa afu nakuona tena eh?
Kaka, mimi sijafa, ila ni hujuma tu za watu. Sijafa kakaangu, ila nimekuja na ombi moja. Kakaangu, naomba nisizikwe, maana nitakapozikwa hautoniona tena kakaangu. Kaka, naomba usikubali mimi nizikwe, maana nitakapozikwa hautoniona tena kakaangu. Nakuomba kakaangu, utaniona tena, utaniona tena mimi mdogo wako nikiondoka kakaangu, naomba usikubali tena mimi nizikwe, unione. Maana utaniona tena kakaangu, mimi sijafa.
Seba mukushemba, seba mukushemba, kuzimu shemba. F F F F F F F F. Sheba mukusemba, sheba mukusemba, kuzimu mushemba, kuzimu mushemba. F F F. Amina, amina, amina. Ah, santali tantile mukuchemba kapanzera, tantali santile mukupenda kapanzera, sansali tantile mukusenda kapamba. Unajua kwa nini nimekuita? Nimekuita kwa jambo moja tu. Tulikukataza kulandalanda kwenye mitaa, lakini wewe unaonekana mkaidi. Sasa ukiendelea kulandalanda kwenye mtaa, kama nafsi inavyoishi miaka 100 ndio inahama mtaa, utajuta kuzaliwa. Nitakuingiza kwenye mahakama ya kukatwa vipande vipande, kisha nitakukula kama ninavyokula kuku.
Nionea, nimewafanyia nini mimi? Lakini mbona mnanifanyia hivyo? Mnanipeleka mara huku mara kule, nimewafanyia nini mimi? Mnanionea.
Zuka. Oh, mizimu ya kwetu kamerani abawazulera kamera, mizimu ya bera kamera. Uliyataka mwenyewe mama, ulichokitaka wewe na kukipanda ndicho unachokivuna. Kwa kuwa uliingia vitani, hukujua unaingia kwenye vita na nchi gani, ndio umejiponza. Nchi uliyoingia nayo kwenye vita ni nchi ambayo haishindwi vita.
Sidhani kama kuna makosa niliyowafanyia, na kama kuna makosa niliyofanyia msingestahili kunifanyia hivi. Mbona mngenifanyia kitu chengine kuliko ni kunifanyia hivi? Na kama kuna makosa naombeni mnisamehe.
Sikiliza, ulichokosea wewe ni kubishana na watu wa karibu ambao wapo kwenye vificho. Umeuponza mama, ndicho utapata shida. Nasubiri tu uzikwe, hata kama kuna utata utata viupinzani vidogo tu, ila ukizikwa wewe ni am.
Hapana, mnanionea.
Kelele toka!
Anajua mwenyewe ni Mungu.
Lamfumbile lifumbile, lamfumbile lifumbile. Amina, lamfumbile lifumbile. Rudi, rudi. Ah. Mimi ndio mjomba, mjomba wa wajombile. Ubera kuzena mushu kubenga benga nzera kumbamba abakuja kuzunda kabenjare kumzunzo kamamba ababana kujura matambira kambumbo kabamba. Anko, anko, anko.
Uniwe radhi jamani, nilikuwa nimechelewa. Samahani sana kwa kikao hiki cha dharura, lakini hii ni issue ya kifamilia na mama nadhani na mjomba hapa ni mtu ni jirani ambaye anatusaidia sana. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba ni jambo la kulizungumza na kulidiscuss katika upana zaidi. Kwa hiyo mama yangu, jirani yangu, ni mjomba wangu na mheshimu kama baba ambaye ndo anatusimamia kwenye vitu vingi sana. Mama, kuna japo kama nitakuwa nakosea mtaniwia radhi kwa sababu ni mawazo yangu nafika na jinsi ambavyo mimi nimeona.
Hakuna shida, wewe toa, ongea kijana, unatakiwa kuongea unachoona tunaweza kukiweka sawa.
Hakuna shida mwanangu.
Unajua, usiku wa jana nimeona maruweruwe sana, na mdogo wangu amekuwa akinitokea kila dakika, akinitokea mara kwa mara na akiwa analalamika, analalamika na kulia kwa uchungu kabisa. Kwa hiyo kwa kutafakari na zile ndoto na yale maruweruwe, mdogo wangu hajafa kifo cha kawaida.
Kuna watu mwanangu wanakufaga kifo ambacho sio cha kawaida.
Ndio mama.
Hapana mwanangu.
Nashangaa.
Unajua mama, Dunia imebeba vitu vingi sana. Dunia imebeba watu wabaya, imebeba machafu mengi sana. Sio kila binadamu ambaye anakufa basi ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Wako binadamu ambao wanakufa wanatangulizwa na binadamu wenzao.
Unamaanisha nini hapo sasa?
Mdogo wangu, nina 99% kasoro moja. Hajafa, sio kifo cha mpango wa Mwenyezi Mungu. Yupo mtu ambaye anahusika kwenye hili.
Sasa unataka kufanya nini?
Kitu ambacho nahitaji kufanya. Najua leo tulikuwa tumepanga kwenda kumpumzisha sehemu salama ili kila mtu aendelee na pilika pilika zake zingine.
Na
Lakini mimi kama kaka nimeahirisha kumzika siku ya leo.
Uahirishe msiba?